Mtazamaji wangu, hizi ni zile dakika 45 za kipindi cha ITV ambapo dakika hizo kupitia waandishi wake zilifanikiwa kumnasa wakili msomi na rais wa sasa wa chama cha wanasheria nchini TLS Mheshimiwa Boniface Mwabukusi. Mahojiano yalifanyika ndani ya kipindi hicho kati ya mwandishi na wakili Mwabukusi ambapo yako mengi sana ambayo yalihojiwa na kujibiwa na Mwabukusi. Vile vile yako mengi sana yalijadiliwa katika kipindi hicho, lakini kuna sehemu ambayo sisi tumechukua kipande cha dakika 2 na sekunde 9 tumekichambua na tunakisogeza kwako mtazamaji wetu, usikilize uchambuzi huu kwa umakini mpaka mwisho, ambapo naamini utakuwa umepata ulichopaswa kupata katika habari hii. Na baada ya hapo weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa maoni. Wakili Mwabukusi anaongea, anasema ukorofi mwingi unafanyika hapa kwenye qualitative process. Mwandishi anaingilia, anamuuliza Mwabukusi kuwa huoni kwamba kuna pahara tunakuwa tumerudi nyuma kama tusiposhughulika na tatizo lenyewe tukalimaliza, tukasema tubadilishe uchaguzi, turudie uchaguzi katika pahara ambapo ni changamoto? Moja, turudie uchaguzi mzima. Kuna gharama, kuna fedha, uchaguzi unahitaji fedha na maandalizi hapo. Huoni kuwa tunarudi nyuma? Wakili Mwabukusi anamjibu mwandishi, anasema njia kubwa tunayohitajika tukitaka tusirudi kule, kwanza tubadilishe katiba yetu. Kisha anavuta pumzi kidogo. Mwabukusi anasema kwa sababu katiba yetu ni katiba ya vyama vingi, lakini yenye mfumo wa chama kimoja na siasa ya ujamaa na kujitegemea. Anavuta pumzi kidogo tena wakili Mwabukusi, kisha anasema sasa huu mchanganyiko umeunda vyombo ambavyo kwa namna vilivyo tu na kuteuliwa kwake vinashindwa kujitenganisha na Chama cha Mapinduzi. Namna tu vilivyo kwa namna vilivyo tu na kuteuliwa kwake vinashindwa kujitenganisha na Chama cha Mapinduzi. Namna tu vilivyo, ndo maana unashangaa, unaweza usishangae, Mwabukusi anamwambia mwandishi, lakini ni kitu cha ajabu, unaweza ukakuta mtu anayetakiwa kutafsiri haki anasema kwenye haki kuna wajibu. Anavuta pumzi kidogo Mwabukusi, kisha anasema sio kila haki ina wajibu, ni uongo. Mwandishi anaingilia hapo hapo, anamchapa swali Mwabukusi, kwa hiyo unaweza kupata haki yako bila kuwa na wajibu? Mwabukusi anamjibu mwandishi wa habari, anasema yes. Kwa mfano mtu amekuua, wewe ulikuwa na wajibu gani? Mtu amekuua tu, wewe ulikuwa na wajibu gani? Mtu anakuja anasema nimefuta hiki kijiji hakipo, wewe ulikuwa na wajibu gani? Anavuta pumzi tena kidogo wakili Mwabukusi, kisha anasema mtu anakuja anachukua mali yako uliotafuta, hakulipi fidia, wewe ulikuwa na wajibu gani? Mtu anakuja anatunga sheria ambayo sio jumuishi, sio shirikishi, inaondoa madaraka na inaondoa fursa za watu kufurahia haki zao za kikatiba, wewe ulikuwa na wajibu gani? Mtu anavyosema wajibu. Kwa hiyo hili neno kwamba kila haki ina wajibu ni neno baya na linalotumika katika kupotosha haki. Yaani ukishaanza kulitumia hili neno na likakaa kwenye mdomo wako, maana yake unapotosha haki.
Hayo ni maneno ambayo yamezungumzwa katika kipindi cha dakika 45 cha ITV, maneno yakiwa ni majibu ya rais wa TLS Boniface Mwabukusi, lakini pia yaliambatana na maswali ya mwandishi ndani ya kipindi hicho cha dakika 45 ndani ya ITV. Mpenzi mtazamaji wangu, kufuatia hicho ambacho tumekusogezea, kwa maana kwamba kuchambua alichokizungumza wakili msomi Boniface Mwabukusi ndani ya kipindi hicho cha dakika 45, akionesha kuwanyoshea kidole Chama cha Mapinduzi na kusema kwamba tubadili katiba mpya. Wewe ni yapi maoni yako na ni upi mtazamo wako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment. Lakini kwa upande mwingine, siku mbili zilizopita Boniface Mwabukusi aliwahi kusema tuna vyama visivyojiandaa kuwa mbadala wa Chama cha Mapinduzi. Yaani kunavyo vyama ambavyo vyenyewe havijajiandaa kuipiku CCM ama kuing'oa CCM kwenye madaraka. Mtazamaji wangu, mimi sina la ziada. Hiki ndicho ambacho tumekiandaa na tunakisogeza kwako moja kwa moja. Basi mimi ni kuache uweze kupata muda mzuri wa kuweza kutafakari hiki ambacho umekisikiliza hapa mpaka mwisho.